Bwana, niko na captain wa Kigamboni Heroes Dickson, tuzungumze naye pengine maandalizi yako vipi, wamefanikiwa kuingia katika hatua ya playoff, kipi ambacho nakisuka, kipi ambacho nakipika kuhakikisha kwamba katika hatua ya playoff basi wanaibuka na ushindi dhidi ya STEIN WARRIORS ambao pia wamekuwa ni mwiba katika ligi hii. Dickson, Dizo Dickson, I think.
Ndio Dickson. Asante kwanza kwa nafasi hii. Kitu kikubwa zaidi ni yeye mwenyewe kochi. Game iliyoisha Stein walitufunga. Ila walikuja kutufunga kota ya tatu na ya nne. Kwa hiyo mwalimu aliangalia mapungufu, aliangalia nini tufanye. Kama unavyoona tuko uwanja wa mazoezi, tunarekebisha pale ambapo tulikosea na kuweza kufungwa game iliyoisha. Ndio kiongozi.
Kipi ambacho mnakiandaa, kipi ambacho mnakipika kuhakikisha kwamba katika hatua hii ambayo ni knockout basi mnaibuka na ushindi?
Walisema ni game moja, ni do or die. Kwa hiyo tutatoa kila tulichonacho tuweze kushinda game hiyo. Ndio, tunaamini kwamba walituotea ile game iliyoisha.
Mwalimu anawaambia nini pengine katika uwanja huu wa mazoezi?
Mwalimu anatuambia unapokuwa na mpira hakikisha unachokifanya kitaipeleka timu hatua inayofuatia. Kwa hiyo maamuzi yote ambayo wewe utaona unayachukua ni maamuzi ambayo yataisaidia timu kwenda hatua inayofuatia. Na lengo letu sasa hivi ni nusu finali. Tukutane nusu finali, tunamsubiria mshindi katika robo nyingine inayochezwa huko. Kwa hiyo hivyo.
Mchezo unaofuata ni mchezo wa maamuzi na ni mchezo wenye pressure kubwa sana. Pengine kipi ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba pressure mna maintain pressure yenu katika kuelekea mchezo huu?
Kikubwa ni kusikiliza maelekezo ya mwalimu kwa kufanya maamuzi sahihi. Ndio, unapokuwa unamsikiliza mwalimu inakusaidia wewe kufanya kitu sahihi, kwa sababu mwalimu yule ni mwalimu of course. Yeye anaona nini kifanyike, na kama unaona uwanja wa mazoezi hapa anakuelekeza nini kifanyike. Sometimes kama unavyoona hivi tunacheza na kaka zetu hao. Kidogo ni wakubwa kiuwezo na wakubwa kiumri, wametuzidi mambo mengi. Ni RBA material wote unaowaona hapo. Kwa hiyo kwenye kucheza nao pale kuna baadhi ya mambo tunajifunza. Unaweza kumfunga hata mtu au akakufunga yeye, akakwambia hapa nimekufunga hivi na hivi na hivi, kwa hiyo rekebisha hichi, rekebisha hichi. Itatusaidia kwenye mchezo wetu dhidi ya Stein. Ndio boss.
Stein wamekuwa bora sana katika ligi hii na timu nyingi wamekuwa wakiwahofia sana kukutana nao. Pengine kipi ambacho nyinyi mnakijenga kuhakikisha kwamba mnakuwa bora?
Stein amekuwa bora kwenye timu zingine. Kama ulifanikiwa kuangalia mchezo wetu na Stein, ulikuwa ni mchezo ambao mpaka kota ya tatu mwishoni haukufahamika nani anaenda kushinda ile game. Walichotuzidi Stein ilikuwa ni namba. Stein walikuwa wana namba kubwa na sababu zao zilikuwa zina mechi. Akitoka mtu anaingia mtu mwenye quality husika. Anatoka namba 5 anaingia namba 5. Timu yetu tukopo watu 6 tu siku ile kama sikosei. Kwa hiyo substitution inayofanywa inakuwa kidogo haimechi na mchezo. Kwa hiyo wale watano walikuwa, yani watano waliokuwepo ndani wanachoka tofauti na wenzetu. Wenzetu wako 12 wenye quality hiyo hiyo, lakini sisi tulikuwa watu 6 tu uwanjani na score uliziona kama zilivyokuwa. Sasa usikose mchezo tunaokuja kucheza ni tarehe 8. Ni tarehe 8. Kwa hiyo fika pale tutakuwa 12 kama walivyo 12, tutakuwa watano kama walivyo watano ndani. Alafu tutapimana nguvu na nenda hatua inayofuatia.
Do or die.
Do or die ndio mchezo unaoitwa.
Pengine kipi cha kuzungumza kuelekea katika michuano, katika michezo hii, kwa sababu tunafahamu ya kwamba ni michezo ambayo iko very technical. Pengine kama wachezaji kuhakikisha kwamba physically mnakuwa fit.
Kuna baadhi ya program ambazo mwalimu amezitengeneza zinafanyika. Kuna baadhi ya wachezaji wamepewa programs maalum, kila mmoja kwa kutokana na role yake kwenye timu amepewa program kulingana na anachokifanya yeye. Hayo yote ni maandalizi ambayo yataisaidia timu kusogea mbele. Wako ambao wamepewa program za kukimbia, push ups, wako wanao shoot, wako wanao handle mpira. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, mwalimu amemtengenezea program ambayo itaisaidia timu kusogea hatua hiyo.
Mimi nikutakia kila la heri.
Kila la heri pia na wewe, tuwepo pale vile. Stein hawatakutana na wanachokitegemea kukutana nacho, wafikishie habari huko.
Pengine nafikishia habari hapa.
Bwana Stein, mjipange. Sina hakika kwamba mtakachokutana nacho ndo mlichokutana nacho game iliyoisha. Ni hayo tu kiongozi.
Asante sana.
Asante. Hatuna utaratibu wa kumvamia mpinzani. Tunamwalert mpinzani. Kwa hiyo Stein tunakuwa alert kwamba we are coming. Kwa hiyo jipange, hatuna utaratibu wa kumvizia mtu sisi. Tunakuja tumejipanga, tarehe 8 ni saa 9 mchana. Tutakuwepo pale kuhakikisha tunasogea hatua inayofuatia.
Kushukuru.
Shukrani pia kiongozi.